فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, Muislamu anafanya kazi ya kujenga, yani uwakala wa ujenzi, yeye ni contractor, msimamizi na injinia wa masuala ya ujenzi. Amepata kazi sasa ya kujenga kanisa. Je, inafaa kufanya hivyo? Aljawab, inna Allah subhanahu wa ta'ala amara jami'a almu'minina bi an yata'awanu 'ala albirri wattaqwa la 'ala alithmi wal'udwan. Jawabu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini wote ya kwamba wasaidiane katika yale yenye wema na uchamungu na si katika dhambi na uadui. Wala shak anna binaa alkanisa au almusharakata fi binaiha mimma yuaddi ila at-taawuni ala al-ithmi wal-udwan li'annahu sababun linashri ma yukhalifu wa yunaqidhu qawaid ad-din al-islami. Na bila shaka kusaidia katika kujenga kanisa au sehemu yoyote ambayo itafanyika ndani yake mambo ambayo yanakwenda kinyume na misingi ya itikadi katika Uislamu au misingi na kanuni za dini ya Kiislamu katika mikhalafa mikubwa kama vile kufanya shirki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au kufanya mambo mengine ambayo ni katika miongoni mwa makosa na uovu na kueneza yaliyokuwa hayafai kuenezwa, basi hayo ni katika makosa. Na ndio maana akawasifu Allah Subhanahu wa Ta'ala wenye kuimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu ni wale wenye kuwa na imani. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika si vinginevyo wenye kuimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu si yoyote isipokuwa tu wale ambao kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kusimamisha swala na kutoa zaka na hawamwogopi yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huenda hao wanatarajiwa kuwa miongoni mwa walioongoka. Kwa hivyo haifai kusaidiana katika mambo hayo, na hali ya kuwa mtu anajua kwamba hapa anafanya kitu fulani, kwa sababu humo ndani yake patafanyika mambo mbalimbali ambayo ni katika miongoni mwa shirki, kama vile kataalihi albashar, kama vile kuwafanya miungu watu binadamu wa kawaida, wa kadhalika ashirku billahi ta'ala bimusawati llahi ghayrahu min almakhluqat au bitaswiyatin baina Allahi wa baina ghairihi min almakhluqat. Vile patafanyika aina nyingine za shirki kama vile kufanya usawa baina ya Mwenyezi Mungu na baina ya viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yote ni katika makosa. Kwa hivyo haifai kushiriki katika kulijenga moja kwa moja kwa njia kama hiyo, hali ya kuwa anajua wazi kwamba kinachofanyika ni kitu fulani. Ama ikiwa hakujua kabla, kapewa ramani ya jengo tu kwamba tunataka tujengee jengo la aina hii, na akawa hakubaini tokea mwanzo, hakubaini kwamba kuna alama yoyote ya kwamba hili ni jengo la aina fulani, hakubaini, huyu hana kosa katika hilo, midhali hakufahamu. Lakini midhali kwamba kuna alama maalum katika ramani, katika zile kharait zinaonesha kwamba hapa itakuwa ni kitu fulani na hapa ni hivi na hivi, na anajua kusoma michoro ile, akayafanya kama hajui, kumbe anajua, akashiriki katika ujenzi huo, basi atakuwa amefanya makosa. Wa alayhi taubatu ila Allahi azza wa jalla taubatan nasuha, analazimika kutubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala toba iliyotakasika, toba takatifu, toba ya kweli, toba iliyokuwa ina majuto ndani yake na kutotamani kurudi katika makosa tena kama hayo kwa mara nyingine. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kila lenye khair na tawfiq, wa yahdiyana ila siratihi almustaqim, na tuongoze katika njia yake iliyonyooka. Wallahu ta'ala ala.